Hii ni swali ambalo nakutana nayo sana kwa sababu ndugu jamaa marafiki huwa wananiuliza na kuniambia kwamba anyway, Richard, tunaona video zako YouTube na unaweka nguvu nyingi sana kuhakikisha kwamba unatengeneza content ambazo zinawafundisha watu na kuelimisha. So swali huwa ni lile lile kwamba unapataje pesa? Anyway, nadhani huu ndo muda mwafaka wa mimi kuweza kulijibu hili swali kwa uzuri zaidi. Anyway, ukiwa kama YouTuber popote pale duniani ulipo, nikiwepo mimi ambaye nasema ni YouTuber, kuna vitu vingi nyuma ya pazia vinafanyika, kwamba si kwamba tu huwa na upload videos YouTube. Nikisha upload video, lakini kabla sija upload huwa nakuwa na plani kwamba katika wiki hii au mwezi huu nitengeneze video za aina gani kutokana na maswali ambayo yanaulizwa na fans wangu. Lakini pia baada ya kutengeneza video kuna vitu vingine nyuma ya pazia vinafanyika ambapo fans hawavifahamu. Vitu hivyo ni kuhakikisha kwamba video yangu inawafikia watu wengi, manake kuna techniques mbalimbali nazifanya kuhakikisha kwamba mfumo wa YouTube unazichukua video zangu na kuzipeleka direct kwa wahusika, na hiyo ndo kazi kubwa ambayo huwa naifanya. Lakini kwangu mimi si kivile, kwa sababu mimi sio full time YouTube, yani sifanyi kama full time, nafanya tu kama part time. Kwa hiyo kuna kama makapu matatu ambayo yanatupa sisi kipato tukiwa kama YouTuber. Kwa hiyo ni sehemu ambapo unabidi mtu ujue kama unatamani kuwa YouTuber au tayari ni YouTuber lakini hizi nyingine huzijui, basi ni wakati mwafaka. Kapu la kwanza ni kupitia mfumo wa YouTube monetization, ambapo mfumo wa YouTube monetization ni kwamba napo upload video inavyo play, unaona tangazo. Mfano kama hivyo kwenye video zangu ukiplay unaona tangazo, ni kwamba kuna wafanya biashara ambao hawa wafanya biashara wenyewe wanataka kutangaza biashara zao, na katika kutangaza biashara zao wana contact YouTube, na wakisha contact YouTube manake wanawalipa YouTube. Baada ya kupata ile pesa YouTube, kwa sababu wao hawa upload video, mimi ndo na upload video, kwa hiyo wanaingia makubaliano na mimi ambapo ile pesa na yale matangazo yanakuwa yanaingia, na baadaye wanafanya mahesabu yao ya haraka haraka, wananipa pasenti yangu na wao wanabaki na pasenti yao, yani asilimia yao ya mapato, ambao mapato hayo yametoka kwa advertiser ambao wengi mnaweza mkawafahamu. Kwa mfano kuna Netflix, kuna Wix, na kuna nyingine ClickUp, zipo, wapo advertisers wengi ambao wao huwacheki YouTube kwamba tunataka tutangaze bidhaa zetu au biashara zetu kupitia platform yako ya YouTube. Na baada ya hapo YouTube kwa sababu hawana content, content tunamiliki sisi YouTube au content creator, kwa maana yake wanachukua hiyo pesa wanaigawanya, asilimia fulani wanabaki nayo kwa sababu wao ndo wanaendesha hizi platform, na asilimia fulani inakuja kwenye sisi content creator ambao ndio tunapandisha maudhui ambayo ukiangalia tangazo linaanza mwanzo au katikati ama popote pale ambapo umeweza kuliona. Kwa hiyo hii ndo kitu nasema kwamba ni moja ya chanzo kikubwa sana cha mapato kwa YouTubers wote duniani. Kwa hiyo ya kwanza ni kupitia mfumo wa ads, yani ambazo zinapita, matangazo yanapita katika YouTube. Na njia ya pili ni kuweka matangazo manual. Na ninavyosema manual maana yake unaweza ukawa na video zako ukiwa kama content creator ama YouTuber, hizo video ambazo umezitengeneza ukaona kabisa kwamba hii video au aina hizi video zinafikiwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukawatafuta watu wa mabrand ambazo kwa ajili ya kuwatangaze kupitia video zako. Kwa hiyo unatafuta sehemu ambapo katikati ya video unapoona kabisa kwamba hapa ni sehemu nzuri kuweza kuliweka hili tangazo. Kwa hiyo hata mimi binafsi huwa nafanya hivyo. Kuna baadhi ya video nawekaga matangazo au na huwa na mention kampuni fulani. Actually huwa ninavyosema, yani jinsi the way ninavyoweka tangazo langu huwezi kujua kama ni tangazo. Kwa mfano video hii hapa ilikuwa ni tangazo, lakini najua asilimia 90 ya wengi hamkujua kwamba hili ilikuwa ni tangazo. Kwa hiyo hiyo ni njia moja hapo ambayo YouTubers tunapata kipato kwa kupitia advertiser ambao ni manual, yani wanakuja au sisi tunawatafuta kwa ajili kutangaza biashara zao. Kwa hiyo hiyo ni njia ya pili. Njia ya tatu ni kuuza vitu kupitia platform, kwa sababu ukishakuwa YouTuber tayari unakuwa na fans, unakuwa na ka jamii fulani ambako kwa sababu ya vitu ambavyo unavyovifanya basi wanakuwa wanatengeneza ile imani na kukuamini. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu ambako ni jukwaa ambapo pia unaweza ukauza bidhaa zako, kwa mfano t-shirts au Vitu vyovyote ambavyo vinakuwa vinahusiana na brandi au vinahusiana na YouTuber husika. Mfano mimi Richstar natengeneza content za YouTube, lakini pia katika njia mojawapo ya kujipatia kipato ni kwamba nauza vitu mbalimbali kama templates, nauza tutorials ambavyo wengi sana wanafahamu, wananunua sana tutorials zangu, ambapo kwa kiasi kikubwa zimeweza kupush, yani kusukuma gurudumu langu ambalo linahakikisha kwamba napata mapato ambayo pia yanasaidia mimi kuendelea kutengeneza content, kwa sababu kutengeneza content ni kazi ambayo ina changamoto nyingi sana. Ukiona video mpaka imepanda, kuna vitu vingi nyuma vimefanyika ambavyo fans kama fans wanakuwa hawavioni na pengine hawavitambui. Kwa hiyo kwa kuuza mimi course mbalimbali za vitu ambavyo navifundisha, kwa mfano course za Adobe Photoshop, Premiere Pro, After Effects na program nyingine ambazo huwa nazifundisha katika channel yangu hii ya Richstar, hizo pia nimekuwa naziuza kwa kupitia mgongo au kwa kupitia platform ya YouTube. Kwa maana nisingekuwa na YouTube channel pengine ingekuwa ni ngumu sana, kwa sababu huwezi kumuuzia mtu kitu ambacho hakufahamu wala hajui kinafanyaje. So hizo ndo njia ambazo YouTuber kama YouTubers tumekuwa tunapata pesa. Kwa hiyo tunatofautiana, kuna mwingine labda ana channel yake inayofundisha masuala ya urembo, unaweza ukaona wao vitu ambavyo wanauza vinahusiana na urembo. Let's say anauza labda foundation kits au makeup kits au vitu vyote ambavyo vina relate na fashion wanakuwa wanauza. Kwa hiyo hizo ndo njia ambazo YouTubers kama YouTubers huwa tunapata pesa, ambapo nimesema ya kwanza ni kupitia YouTube ads ambazo zinakuwa connected na YouTube monetization. Ya pili ni ku place matangazo, kuweka matangazo manual baada ya kuproduce hizo video au kumentions au kufanya vyovyote vile, lakini unakuwa unaweka manual ambako hizo paid ads zinakuwa hazihusiani kabisa na YouTube, kwa sababu matangazo yanakuja direct kwako na pesa inakuja direct kwako na contract zinakuja direct kwako pasipo YouTube kufahamu. Na njia ya tatu ambayo ni nani sana ni kuuza vitu kupitia YouTube, kupitia platform ya YouTube. Yani unauza lakini YouTube inakuwa ni kama platform ambayo inakuconnect na wale watu ambao unawafundisha, lakini pia wanakuwa wanahitaji na kufahamu zaidi yale ambayo unawafundisha. I hope nitakuwa nimejibu vizuri sana swali ambalo wengi mlikuwa mkiniuliza, hasa ndugu jamaa na marafiki ambao hamfahamu kwa undani zaidi kuhusiana na masuala ya YouTube, lakini mnatamani kujua unapataje pataje pesa, unapataje pataje kipato, kwa sababu unatumia muda mwingi sana kutengeneza content lakini hatujui ni kipi unafaidika. Faida yake ni kwamba tunapata pesa, na hizo ndo njia ambazo nimezitaja hapo jinsi ninavyopata pesa. Asante sana na tukutane tena wakati mwingine.